Nimemwona Bwana Yesu, nimemwona Bwana Yesu, nimemwona Bwana Yesu, nimemwona Bwana Yesu, nimemwona siku hii, nimemwona hata kule kwetu Kenya, kule kwetu Nairobi, nimemwona, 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 nimemwona. Ndio. Nani?
Unique.
Sawa. Tuelezee nini kimetokea leo ikiwa siku ya 7 ya kufunga.
Niliota panyabuku anakuja ndani mwangu, anachukua shilingi 2000, alikuwa ameishikia mdomo.
Ndio.
Nilivyomuona nikampiga nikamuua. Ile pesa akawa ameiacha. Sasa Ijumaa baba alitoa ufunuo wa kuomba kwamba matumbo yaliyomeza vitu vyetu vizuri yatapikwe.
Matumbo
Yaliyomeza vitu vyetu vizuri, vitu vitapikwe.
ya
Nikawa nabinya tumbo kwa imani, kwa sababu la kwangu kwa imani nasema vitu vizuri vilivyochukuliwa, kwa sababu ndani mwangu nikinunua vijiko, vikombe, kila kitu kinaisha ndani mwangu.
ukawa na binya la kwako.
Lakini nikinunua vitu ndani nashtukia vimeisha.
Ukinunua vinaishaje yani?
Yaani dada anaweza kuwa anaosha amevunja, nakuta sahani zimeisha, vikombe vimeisha, vijiko hakuna.
Kijiko kinaishaje sasa?
Vinapotea, nakuta vijiko hamna.
Sema
Lakini pia nikishika pesa
Shika pesa.
sioni pesa zinakopitia.
Sawa.
Kwa hiyo
Baada ya kuwa unaminya tumbo kwa ufunuo ule wa kutapikwa sasa.
ilikuwa Ijumaa baada ya maombi yale, Jumamosi asubuhi, nikaamka asubuhi chini ya dirisha nikakuta panya kama amelewalewa mkubwa, panya buku kama yule niliyemuota.
Panya kama uliomuota
Nikamkuta pale hana nguvu, amelewalewa. Nikachukua huyo alikuwa dirisha kwa nje dirishani.
yuko wapi yani? Alikuwa wapi panya?
Basi nikachukua maji ya upako nikamwagilizia, baadaye nikachukua nikampiga. Kumpiga mpaka damu inatokea mdomoni, lakini hafi.
Panya huyo unampiga, unamkanyaga, anatoka damu lakini hafi.
Nikamchukua nikamweka pembeni, kaja kwa maombi jana, kurudi na mwangalia bado anapumua. Na naamka tena leo asubuhi bado anapumua, yani namweka kwenye mfuko anafurukuta.
Wewe umempiga, umemkanyaga, hafi. Panya. Panya. Huyu panya sio aina gani? Jamani, panya kakanyagwa, kasiginwa, kapondwa, katoka damu, damu si ndio mwisho, hajafa. Au ulimpiga tu kidogo,
Nilimpiga na fimbo kubwa, hafi.
hafi. Sasa ikawaje baadaye, mwisho wake nini sasa?
Nikasema nimlete katika madhabahu.
Kanisani.
Ndio.
Lakini panya huyu huyu ulimuota. Ndio
Nilimuota huyu panya ni miaka miwili iliyopita.
ulimuota.
Ananibia 2000 ndani. Ananibia 2000 ndani.
Anakuibiaje?
Nilimkuta anachukua pesa shilingi 2000 ameweka mdomoni, nikampiga kwenye ndoto akafa, nikamnyang'anya ile 2000.
Kwenye ndoto. Umeona kwenye ndoto. Naomba niletee vile vya kuchoma. Tunamchoma hapa hapa. Andaa mafuta kila kitu, amalizana na huyu panya hapa hapa. Tuone kama hatakufa kwenye madhabahu. Tuone sasa. Unaona kamuota ishu hapa, amemuota huyu panya kwenye ndoto miaka miwili iliyopita. Anamwibia 10,000, 2,000, shilingi 2,000.
2000.
Anamwibia nini? Kwa mdomo panya. Akampiga kwenye ndoto akafa. Panya maana yake nini? Ni roho ya uharibifu. Ndio maana ya panya, au roho ya umaskini. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukawa kuna vitu ambavyo havionekani kwa macho ya damu. Unajua ulimwengu wa roho ni ulimwengu mkubwa sana.
Ni ulimwengu ambao usijifanye umeshaumaliza. Ulimwengu wa roho hakuna aliyomaliza kuujua. Ni ulimwengu wa ajabu sana, una vitu vingi sana. Guse jirani yako, mwambie chochote kilichojificha kwenye ulimwengu wa roho kinachokuharibia maisha yako, sema chochote kilichojificha kwenye ulimwengu wa roho kinachokuibia vitu vyako vizuri, kife, kifichuliwe, kionekane kwa macho ya damu na nyama, kwa jina la
Kilichojificha kwenye ulimwengu wa roho, kinachokuharibia maisha yako, chochote kilichojificha kwenye ulimwengu wa roho kinachokuibia vitu vyako vizuri, kife, kifichuliwe, kionekane kwa macho ya damu na nyama, kwa jina la Yesu.
Sawa. Kwa hiyo panya mwenyewe yuko wapi sasa? Kwa amegeuka. He? Wewe. No. Watumishi, mimi nifikiri vipanya vile mtoe vizuri kabisa. He? Hem, nyanyua na mkia, shika mkia hivi. Lipanya hilo. Lipanya, nyanyua juu, kuna waandishi wa habari hapa. Cheki lipanya hilo. Uwe. Ili panya ilikuwa kwenye ndoto. Luka sema fire!
Fire!
Sema fire!
Fire!
Sema fire!
Fire!
Nikusaidie dada. Twende tushuke tuwaonyeshe wapendwa. Ona fire. Panya kwenye ndoto. Panya anaiba vijiko huyu. Panya anaiba vijiko. Panya aliiba 2000 huyu. Panya anaiba mpaka sahani. Mwingine amwamini. Nani anataka panya niende nimpende naye? Panya anaiba mpaka bodaboda huyu. Huko hamjaona? Eh?
Fire! Fire! Kufa! Kufa wa pepo kwa jina la Yesu.
Anaua panya huyu.
Kufa! Kufa kwa jina la Yesu.
Kasha kufa tayari.
Kufa wewe.
Umemaliza tayari panya. Panya anapumua. Huyo. Eti dada, ulimuota?
Nilimuota miaka miwili iliyopita.
Hey. Ulimuota anafanyaje?
Ananibia shilingi 2000 ndani.
Huyu panya huyu.
Ndio.
I say, kamuua panya hafi. Lete vitu vya kuchomea, tunamchoma hapa hapa. Wangasa tumchome hapa hapa huyu panya.
Amen.
Hebu kanyaga chini na wewe, kuna vitu vinatikisika. Tikisa vitu huko kwenye ulimwengu wa roho. Sema kwa jina la Yesu, chochote kilichokaa kwenye ulimwengu wa roho kinachomeza vitu vyangu kitapike katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, chochote kilicho kwenye ulimwengu wa roho kinachomeza vitu vyangu kitapike kwa jina la Yesu.
Amen. Sasa tukuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu, mama juu, tunamfungua kuanzia leo. Kama vile ambavyo panya huyu amekufa, kama vile ambavyo aliyekuwa anaharibu amekufa, kuanzia leo vitu vyake vifunguliwe, mume wake afunguliwe, pesa zake zifunguliwe, mali zake zifunguliwe.
Amen. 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 Amina. Amina.
Sema wote katika jina la Yesu. Luka sema fire.
Fire!
Ai. Wako ni mkubwa sana. Kwa hiyo utafanikiwa mwaka huu. Amen. Mungu akubariki ukafanikiwe sana mwaka huu.
Amen.
Na kupitia wewe utakapombandika mtu mkono kuna vitu vitafichuliwa.
Mbinguni kwa Baba
Amina.
Kwa sababu una upako wa kufichua.
nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia na shangwe kuu, nitasema ni siku njema, Bwana Ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni.
Nitaingia lango lake na